Katika hali isiyo ya kawaida, familia ya mzee Humphrey Mongi wa mkoani Morogoro, mkazi wa Kihonda mjini, ililazimika kuanua matanga waliokuwa wameweka baada ya kugundua kwamba kijana wao James Mongi mwenye umri wa miaka 30 kuonekana hai baada ya kuaminika kuwa amefariki kwenye ajali ya moto uliotokea hivi karibuni mkoani humo kutokana na gari lililokuwa linawaka mafuta na kuteketeza mamia ya watu. Akizungumza na Kiki TV Tanzania, mzee Mongi alisema kijana wake anayeishi Mwembesongo, jirani kabisa na eneo palipotokea ajali hiyo, ambapo baada ya janga hilo hakuonekana tena, na kutokana na miili iliyoungua vibaya na kushindwa kutambulika, wakajua alikuwa ni miongoni mwa waliofariki bila kujulikana. "Mimi mwanangu namfahamu, ana mkono mrefu. Nilihisi lazima angekuwepo tu kwenye hili tukio, kwani ni mtu anayetumia madawa ya kulevya." Mzee Mongi aliongeza kuwa baadaye walipata taarifa kumbe alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa akiwa anavuta bangi na tayari alikuwa magereza. Hata hivyo, mzee Mongi aliongeza na kusema mara baada ya taarifa hizo za kuonekana kwa mwanaye, walisitisha taratibu zote za maombolezo, kwani tayari walikuwa wameshanunua vyakula na wageni mbalimbali walikuwa wameshafika kwa ajili ya kuhani msiba.
Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.